Kibarua tu ya nyumba.
Ukasema ung'are, eh?
Ai, kung'ara.
Wacha watu wang'are.
Najua nimekaa na manguo ziko hapo mchafu. Sasa nikaamua nioshe.
Mumeonana na huyu bibi ya bradhangu?
Nimekaa, nimekawia sana.
Hujamuona?
Na hata sijui mimi kama alienda ushago ama nini.
Ha, juzi, hey, msichana wake ndio huyu. Akaa kwa mama. Nikamuuliza ni nini?
Wacha tuongee mimi nikifanya kibarua yangu.
Sikiliza wa video nikwambie, mimi nataka tumeisha tu dakika kidogo. Ndio huyu msichana. Nikamuuliza hujosha vyombo, radio, TV na simu. Hakuna kazi ingine na kulala.
Nilimwona anapenda redio hizo mambo za simu.
Na shosho kumuongeresha kwa mama yake.
Ah, wacha aende. Tumechoka kumuongelesha.
Sasa hata nimesikia yuko kwa mama yake, ni kama alitoroka.
Ako wapi?
Sijui
Ai, huyo ni basi ni waraha na hamtamweza.
huyo na nikiambia brother hivyo ananigombanisha. Sijui zilienda zilipata, nikamwambia utachoka kuongea kwa simu.
Si brother yako amekaliwa.
Ha, pia wewe unajua
Hujui kwani huko ni wapi? Ai!
nikimwambia hivyo nakasirika.
We hujui?
Ati sijui wewe sistangu, sijui nimekusomesha, sijui nini. Ndio huyo msichana wake basi aendelee kusomesha
Hakuna vile mtatoa huyo brother yenu kwa huyu msichana.
kwa huyo mwanamke.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ai, tunamtafutia mwingine. Hujui niko na kasichana kingine nimetafuta.
Na si ule ataleta kamte?
Nani? Aende.
Irene aleta kamte. Na pia nyinyi mmekorogwa.
Aende.
Mama yako ako wapi? Sasa wewe ndio umejileta.
Mama yangu ni mgonjwa.
Ehe.
Na vile amegojeka ni kama ni hawa watoto wa Maina pia wamemletea hiyo ugonjwa. Juu kila saa watoto, kila saa watoto, kila saa watoto na huyu bibi ya Maina asikiangi.
First of all, wacha nikuambie. Kwa nini mnapanga kwenda kwa brother yenu, maminyo anakuwa mgonjwa? Si mjiulize hiyo kitu.
Ama ni huyu mwanamke ako na shida zake.
Hamjai amka. Shauri yenu, shauri yenu.
Nitaongea na mama yangu. Wacha apone. Sasa nikimpea hiyo maneno, ninajua ataanza kupandisha hiyo sukari yake.
Atapandisha.
Sasa nigojee apone ndio niende nikaongee na yeye.
Wacha tu. Basi.
We.
Lakini mimi naua nawahurumia. Even though pia mimi ni bibi, lakini huyo msichana na Maina wenyu. Unajua Maina ni wenyu.
Nilijaribu kuambia Maina sio ya Irene akakataa.
Ai, mapenzi ikishika mtaiachilia.
Ah, tuko na msichana mwingine. Tuko na msichana mwingine tumetafuta. Wewe endelea na kazi yako. Sasa hata hii maneno inanishtua. Shosho, unajua before agojeke walikuwa wamekosana na mzae juu ya huyu mwanamke wa Maina. Uniambie sasa.
Baba yenu.
Si ndio, si boma yetu itaisha.
Kai. Sasa
Bibi ya Maina amefuruga nyumba yetu, imefurugwa, imefurugwa. Hakuna mwenye ako na mwingine.
niliona.
Maina hawezi ongea na mzae. Maina hawezi ongea na mama yangu. Sasa huyu mwanamke ndiye ameleta hii shida yote.
Sasa hapo ni ngumu.
Sasa mimi ndio mzae aliita.
Ehe.
Kaniambia sasa inaenda hivi sijui nini mama yenu ameleta maneno mpaka ninamuuliza, alafu sasa mzae si kwanza apone akuje muongee. Mzae alisema ongei na yeye hata ni
Lakini unajua inafaa muangalie hiyo ugonjwa ya mama yenu sana.
si ndio mwanamke, si nilikwambia hizo dawa zake.
Sasa kama baba anakataa mama yenu mtaishi aje?
Sasa huyu mwanamke ameendea dawa, mama yetu ndio wakosana na mzee, ndio awache
Kufuatilia.
awache kufuatilia maneno yake na Maina.
Kai, na Maina sasa ataisha.
Na pia yeye mama yangu akienda, hata mimi natafutia Maina bibi mwingine. Juu nilisikia mzae ako na shughuli za kutafuta mwanamke wa kukaa naye, hawezi kaa peke yake.
Na hii miaka mbabenyu anataka kuoa.
Hawezi kaa peke yake, tutamfanya.
Amekuwa paka mzee wa kunywa maziwa.
Tutamfanya nini? Tuwezi mkataza
Wow. Kweli Irene alicheza kama wa huko.
huyu mwanamke huyo. Na nikajaribu kuongea na bro nikamwambia wachana na huyu mtu. Wachana na huyu mwanamke, hasikii.
Maina naye angeza. Unajua once love imeingia ni hivyo.
Hakuna mapenzi, hakuna mapenzi.
Hakuna kutoka.
Ule tunamjua kwao hawana kitu. Hakuna kitu anaweza pata pale hata yeye mwenyewe ajirishe. Ndio maana anasukumilia brother yangu hizi madawa.
We, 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 we.
Naye dawa ya Maina ikiisha, ya mama yangu imeisha, ya Maina iishe. Hata yeye na yeye tunamsukuma aende.
Sasa ikiwa babenyu anakataa mama yenyu, Irene tena amekoroka huko kwenyu.
He, si amekoroga? Si amekoroga? Kwani baba yangu anasikia, ananisikia? Anasikia kijana yake. Ameniambia ataleta mwanamke mwingine kwa sababu mama yangu alienda. Sasa nina shida, tutakaa maisha gani hiyo?
We, hapana, mtibu mama yenyu ndio muanze hii mambo ingine, lakini mkiacha mama yenyu atakufa.
Mzee hata hataki kusikia huyu mama. Anasema ataleta mwanamke mwingine, hataki kusikia mama yangu.
Hapana.
Watu hawaishi hivyo. Hawaishi hivyo kabisa. Babenyu naye asichukue hiyo mkondo, ataharibu. Juu ndoa ya Maina ikiharibika tena yake iharibike. Sasa ni maisha gani hiyo?
Yeye ndiye anafaa kuongea na mzee, lakini Maina hawezi ongea na mzee kwa sababu amesukumililiwa, ametupiwa, yani kisirani, hataki kuona mtu kwa boma yetu.
Ndio Maina unajua yeye haoni. Maina haoni.
Haoni.
Na mzee inafaa aone.
Wewe nataka
Mamenyu ndiye alikuwa anaona, lakini sasa unaona ugonjwa vile inamsumbua.
wacha mimi niende, simu yangu inapigwa hapa, niende kikazi, nitakuja unionyeshe kwenye utanipeleka maombi.
Poa, we enda.
Kwa sababu hii maneno iko kwa hii boma, mimi sielewi.
Inawasen.
Sielewi kabisa.
Wa?
Wacha niende nikosee huyu, tutaonana.
Haya, kwa heri.
Haya, hello.
Hiyo kucha ni kubwa.
Sana, eh? Unaona sitaki kucha.
Na ninasikia uchungu. Hey, leo tu. Hii kwanza niliumia juzi.
Sasa unasikia uchungu aje?
Ya mkono nilikuwa nimeumia.
Na ninakukata polepole.
Hebu angalia hii side nyingine.
Sawa, hii ndio kubwa tu peke yake. Oi, unasikia uchungu mpaka unafanya nifanye nikaa ni mimi nakatwa.
Nasikia uchungu. Eh, ziko at least.
Hivyo.
He, anikuulize Irene. Unafikiria tuende kwa show lini?
Siku yenye utaniambia. Unajua niambia Tina aende akaangalia watoto wengine.
Unajua niko na vita sana na sister yangu.
Wewe nyamaza, mambo zingine ni za kunyamaziwa.
Kuongea ukweli ananichapia mtoto design hiyo.
Wachana na yeye.
Anamchapa.
Juu as long as sio sisi tumekaa nao na umekataa we tuwaendee, tutafanya nini?
Anamchapa kama foreigner. Surely.
Na shosho yao hawachapangi.
Na mtoto wako wapi hajafika mpaka saa hizi kutoka shule?
Tina si nimwambia apitie huko akichukua watoto wengine.
We, ati nini tena?
Guy,
Ati nini?
nimwambie si hao watoto wengine wanateseka.
Tina anakuwa anaangalia watoto wengine.
Kwani sijakwambia?
Hiyo ni kwani kwa ajili umeajiri huyo mtoto?
Sijakwambia kutoka asubuhi. Tina nilimwambia achukue watoto wengine wakitoka shule, awachange uniform kama hataki
Apitie huko alafu? Alafu? Kwani hizo siku zingine alikuwa anachejiwa na nani? Walikuwa anachejiwa na nani? Shosho yake si yako huko? Sister yangu si yako huko?
shosho yake hayuko.
Ah, wewe na wewe mambo ingine ukifanya.
Unajua tena sister yako alikuwa amekuja kunini, alikuwa amekuja kutembea.
Fanyaga consultation tafadhali. Unaniuliza. Irene, kuongea ukweli mambo ingine unafanyaga yenyewe ni kama
Niliona nikikwambia, niliona hapana.
huna second thought hata kidogo. Mtoto amechapwa just another day, ameklara hapa kwa kiti wiki mzima akikunywa dawa.
Ni sawa, lakini ningekuambia ungekubali. Ungekubali ningekuambia.
Ah. Sasa ni nini wewe unafanya wewe kuongea ukweli? Unadhani huyo mtoto ako na raha huko?
Ana raha lakini itabidi.
Ah, huyo mtoto muende. Hii leo asilale huko kwa shosho yake.
Sasa nitamwendea alafu si tumwendee na wewe, mi siwezi enda peke yangu.
Akuje hapa. Vyenye tu ulimwambia na mdomo wako aende huko, utaenda muende na mdomo wako mwambie arudi huku.
Alafu unajua Esther akiniona huko ataanza madharau zile zake.
Simple. Hapa. Hey. Irene, unanishika.
Hapana.
Na unanielewa?
Mm-mm.
Hata utakanyaga hii mlango tukioza kubishana. Kama ni mabishano, hii nyumba kwani tuko honeymoon?
Mi sitaki tubishane. Sitaki tubishane.
Mimi nikuuliza nauliza. Hii nyumba kwani ulifanya tuko honeymoon?
Hapana. Nyamaza nikuambie.
Kila wakati unataka tukae huku. Na wewe watoto tumezaa na tuko na watoto.
Unataka tufanye na ni wewe ndio ulipeleka watoto kwenu.
Alafu sasa hata kama niliwapeleka, Tina si alirudi just another day akiwa ameumia.
Aya. Wacha nikuexplainie.
Unataka kujua watoto wengine wakiwa viwete?
Ngoja nikuambie. Eh? Utangoja nikuambie.
Niambie haraka.
Sasa mpaka hasira umepandisha hasira juu. Unaona wengine wadogo? Eh?
Irene, kweli uko na haja na watoto wako?
Hapana. Unaona Tina ndiye mkubwa hapo.
Ama unataka kukaa hii nyumba?
Si hivyo we na wewe sasa tutaanza afadhali tuzae juu.
Si uzae mtoto mwingine tena basi.
Sasa unataka Tina atoke huko.
Oh, oh, ah, tutupe hao wengine.
Umeanza. Unaona shosha ashaikataa na watoto.
Tep, fanya hivi. Tina kama hata kanyaga kwa hii mlango, hata ulali kwa hii nyumba. Si ati tumekuja starehe hapa. Si ati tuko honeymoon hapa. Hapa ni kulelea watoto wetu wakuwe wazima, wajisimamishe kimaisha, alafu maisha hii iendelee.
Hivyo sasa ndio utaniambia?
Hii mlango.
Hivyo ndio utaniambia?
Sasa nini tunabishana?
Aya, wewe nikikwambia unyamaze nikuambie utaki.
Hapa tutaongea na wewe mtoto akiingia hapa.
Ni sawa, nitamuendea.
Simple. Na endea mtoto.
Lakini utangoja nikuambie.
Na wacha kunishika. Hata unanibo. Endea mtoto.
Au wengine wataangaliwa na nani?
Endea mtoto, hiyo shughuli nyingine ya watoto.
Na wewe ni jibu. Au wengine wataangaliwa na nani?
Hata wao kuja na wao ni watoto ni wangu.
Wewe ndio ulipeleka watoto huko, amka tuwaende.
Huyu mwenye amejileta hapa.
Ni wewe ulikuwa umemleta.
Alijileta, lakini au comes Tina ndiye mkubwa, ndiye anaangalia hao wengine, ndiye anawasaidia kufanya homework.
Ni wewe ulikuwa umemleta.
Au watoto uone wameachwa kwa shida kama Tina hayuko.
Okay. Kazi yenye unafaa kufanya kama mama, unaachia msichana mkubwa afanye ili wewe ustareheke hapa.
Alafu unataka nifanye hata wewe sasa usiniletee.
Surely. Hata nini?
Ii?
Nini? Utakanyanga hii mlango saa hii.
Ni sawa juu.
Na hiyo ukichwa ngumu hiyo ndio yenyewe mnakosanaga na maadili.
Wewe mbona utaki kunisikia?
Hiyo ukichwa ngumu hii. Hii nitakonga kama za haleluya. Na kwanza ya wewe acha kunishika.
Utaki utakaa chini unisikize.
Unanishika nini? Na ni mbaya.
Utanisikiza ama unisikize?
Nikusikize nini?
Ha?
Nikusikize nini?
Aya, nikuulize swali.
Nini?
Hapana, we utanijibu. We mbona ufanyi mahesabu? Ufanyi mahesabu, Tina ndiye mkubwa kwa hao watoto. Sasa ingekuwa hao wengine wako katikati ndiye wamekuja.
Na nilikuwa nimekuja kugundua ile maneno yenye nilikuwa naambiwa na mama. Kuwa msichana wa Nairobi.
Mimi nitatoka ukianza hizo maneno.
Si utoke kwani? Kwani wewe ndiye malaika, wewe unafaa kukaa kwa hii nyumba?
Naweza toka na niende watoto wangu na niingililie hapo juu.
Shida hapa ukiniuzia uoga.
Sasa mbona wewe mbona hutaki kusikia?
Unaniuzia uoga design gani? Ati utatoka. Kwani wewe ndio utakuwa hii itakuwa mara ya kwanza kutoka? Nini wewe?
Aya, wewe maliza kuteta nikuulize swali.
Uniulize swali leo?
Eh?
Nalea mtoto kwanza.
Mtoto ndiye nitaendea ama ni watoto?
Vile tu naamua.
Yaani wewe Tina kwa hii nyumba wewe ndio unapendanga kabisa, unapendanga Tina kabisa, huoni hao watoto wengine wanateseka.
Nisikize vizuri na nikwambie siku ya leo.
Huoni kina Keti wanateseka huko.
Tina ni mtoto wa ujana wangu.
Hiyo usiniambie hiyo.
Na huwezi niambia kuhusu huyo mtoto.
Hata hao wengine ni watoto wa ujana wangu, kwa hivyo usiniambie.
Hakuna. Huyo msichana ni mtoto wa ujana wangu.
Sasa ni sawa.
Na unisikize vizuri.
Ni sawa.
Juu unajifanyaga usikiangi maneno mengine tena.
Sawa.